Ebana, mambo vipi? Kwenye video hii ninakwenda kukuonesha namna ya kubadilisha hostname kwenye server ya Ubuntu. Kwenye video iliyopita nilikuwa najaribu kuiangalia na nikagundua kwamba hostname ambayo niko nayo haireflect server ambayo ninaion. But kwani hii hapa nataka tuichange ili reflect nini ambacho tunakifanya. Kwa hiyo nitakuja hapa, nitaconnect kwanza kwenye server yangu kwa kutumia user ambaye ni root, alafu nitaweka na IP address kwa kumaanisha kwamba IP ya hiyo virtual private server ambayo tunataka kuiaccess. Nikifanya hivyo, okay, baada ya kuingiza password yangu nitaweza kulogin. To give you a better understanding kwamba natumia user root kwa sababu yeye ndo the most powerful user in these machines, but I will show you kwenye video zijazo namna gani tunaweza tukatengeneza users wengine kwenye series ya video kwa ajili ya server management. Lakini hapa utaona kitu kingine ambacho nitataka nikusimulie na wewe baadaye. It's very important kama developer, kama system admin ambaye unataka kujaribu vitu, ni vizuri pia ukawa una server yako. Mimi ninatumia option ya Contabo ambao wananipatia virtual private server yenye 8 GB, 200 GB za hard disk ambayo ni SSH kwa kutumia hawa Contabo kwa dola 5.5 kwa mwezi. Kwa hiyo nikija hapa nataka niendelee sasa na mchakato wangu wa kufanya kubadilisha hostname ambayo ipo. Hostname ambayo ipo haireflect na watu ambao tunafanya nayo kazi. Kwa hapa ninataka niibadili hii hostname ambayo ipo. Umeona hapa, hii ndio hostname yangu. Hii nataka niibadili iwe reflect, let's say Yesaya Software. Hapo itakuwa iko poa sana. Ninafanyaje kufanya hivyo? Basi hatua ya kwanza to understand this situation, nitaandika kwamba hostname, na nikifanya hivyo utaona ile ndo taarifa ambayo naipata. And kama unataka a more detail kuhusu hii nani VPS, unaweza ukaandika hostname then ukaandika CTL. Hapo utapata taarifa za kina kuhusu operating system, kuhusu architecture inayotumia, lakini vile vile na machine ID na everything ambacho unataka kuifahamu kuhusu hii machines. Baada ya hapo mimi nita clear, nitaenda moja kwa moja kubadilisha hostname yangu kwa command moja fupi sana. Kwa hiyo nitaandika hostname CTL, nitaandika set dash hostname, nitaandika Yesaya Software. Hicho ndio kitu ambacho tunataka kukifanya. Baada ya hapo, bila kurestart, bila kufanya nini, this is very powerful command ambayo inanisaidia kuchange hostname bila ya kurestart computer yangu. Nitarudia tena kwa kuandika hostname, nikibonyeza enter utaona imeleta hostname ni Yesaya Software. But no, this is not what we want, kwa sababu ukiangalia hapa root at inaenda kwenye ile hostname ya zamani. And to make you understand, itabidi tutoke then to log in tena so that the new hostname ita kick in. But remember, we are not restarting the server. Mimi na sign out from this session ya user, then inaingia tena ili ni login, nione kwamba nimeingia kwenye server mpya. Kwa hiyo kitachofuata hapo nitaandika exit, then I'll try to SSH kwenye this machine na kuona nini ambacho kipo. Nitaandika password yangu. Yes, unaona sasa imekuja root at Yesaya Software. That's something what we want. Lakini tayari nimekwisha kuchoka kuandika password every time nataka kulogin. This machine ambayo natumia ni machine ambayo naiamini. Kwa nini basi tusi set our public key ili ninapoingia tayari itambue anayeingia ni mtu ambaye yuko authentic ku access hii server. Tuonane kwenye video ijayo.